Kulikuwa na talent nyingi especially kwa Bukoba Manispaa. Jezi namba 10, namba 8 na namba 14 wamenifurahisha, pamoja na namba 9 aliyeingia kipindi cha pili alifunga goli la 4 lile, si ndio? Goli la 4 wameonyesha kitu, lakini kwa sababu ni mechi ya kwanza ni ngumu sana kuzungumza sana. Tusubiri kwa mechi ya marudiano ambayo itapigwa Muleba, tutaangalia tena na kwa sababu timu yao ina akiba ya magoli 5, wana chance ya kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kuna mechi zingine nne mbele, kama wakifanikiwa kufika mpaka finali tutaendelea kuwafuatilia, lakini mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla, timu zote mbili zimecheza vizuri na mashabiki wameenjoy. Nafikiri umeona wamekuja kwa wingi uwanjani. Mwanzo mzuri kusema ukweli, na imetoa matumaini makubwa sana kwa mechi ambazo zitafuatia hapo baadaye. Sisi tumefurahi kwa sababu tunaamini mpira wa miguu ni mchezo pendwa Tanzania na duniani kwa ujumla, na umekuwa ukitumiwa na wadau wengi duniani kwa ajili ya kueneza kampeni kadha wa kadha. Kwa hiyo kama ambavyo mwenye idea ya mashindano aliona katika kipindi hiki likiwepo shindano la mpira wa miguu litasaidia kuwa mobilize vijana kwa pamoja na kuwahamasisha washiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wao wakiwa ni asilimia kubwa ya population ya Tanzania. Zaidi ya watu milioni 60 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2022, asilimia 70 ni vijana chini ya umri wa miaka 35. Kwa ndo wenye maamuzi, ndo wenye nchi. Kwenye zoezi kama hili wasiposhiriki ni wao wanajiangusha, kwa sababu ndo future, sio? Na ndo asilimia kubwa ya population ya nchi yetu. Kwa hiyo huu mchezo wa mpira wa miguu unakusanya wale wanaocheza ni vijana, lakini na mashabiki asilimia kubwa umeona uwanjani ni vijana. Kwa hiyo ni muda sahihi kwa vijana kukumbushwa kushiriki kwenye jambo la msingi, jambo kubwa kama hilo la kuwachagua viongozi ambao wataenda kuongoza kwenye kipindi cha miaka 5 inayokuja. Ni kushiriki kwa maana ya kushindana, kwa sababu kuna zawadi kubwa nono, milioni 10 kwa bingwa, milioni 5 kwa mshindi wa pili, milioni 3 kwa mshindi wa tatu. Lakini pia ukiacha zawadi nono zilizopo, ni platform nzuri sana pia ya ku network. Ikumbukwe leo vijana wa manispaa ya Bukoba manispaa wamepata sababu ya kukutana na vijana wa kutoka Muleba, na Kyerwa watakutana na watu wa Karagwe, Misenyi, Bukoba vijijini, Biharamulo. Kwa mpira unaweza kusaidia kuwa connect na kukutana, na ndani yake kuna fursa nyingi. Unajua, the more watu wanavyo network, the more wanavyotengeneza fursa zinaweza kutokea ndani yake humo humo. Kwa hiyo ukiacha kucheza, pia inasaidia kuwaunganisha wakazi wa mkoa wa Kagera kuweza kukutana, mtu huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu ana jambo hili, ana jambo hili. Humo ndani yake kuna vitu vinatokea naamini. Kwa hiyo mpira wa miguu ni nyenzo moja muhimu sana ambayo inaunganisha jamii, inaunganisha tamaduni, inaunganisha watu, inaunganisha michongo mingi.